Yako. Wako watu watainuka waliseme kanisa hili, lakini nipo kuthibitisha hapa kwa jina la Bwana wa majeshi, hii vita si ya mtu, hii vita ni ya Jehova, atatushindia hata kama kanisa letu halieleweki eleweki. Ni kweli hatujajenga, nipo kuthibitisha majira ya Bwana yakifika, kila mtu atashangaa, ni kufumba na kufumbua kanisa. Bwana atatusaidia, tutajenga kwa uwezo wa Bwana. Ni kweli hatueleweki, tujapokuwa wajinga, lakini hatutapotea. Kuna namna wanatusema, wanasema kanisa gani hili, hawaeleweki eleweki. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, mambo ya Jehova huwa hayaeleweki eleweki. Biblia inasema ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu, alizaliwa kwenye hori ya ng'ombe. Maana yake nini? Hakueleweka eleweka. Sikiliza nikwambie, kuzaliwa kwa Musa mambo yalikuwa mengi. Musa alitamaniwa kuuawa, lakini maandiko yanasema akaenda kufichwa kwenye kisafina. Ngoja nikwambie, mambo ya Jehova huwezi kuamini. Aliyekaa kwenye kisafina ndiye aliwaokoa Israeli, aliyelala kwenye hori ya ng'ombe ndiye aliwaokoa wanadamu. Na mimi nipo kusema ni kweli hatueleweki, lakini kwa kutokueleweka wetu Bwana atafanya jambo, kila mtu atakayesikia atasema mahali pa kwenda ni pale tu. Haleluya.
Amina.
Mambo ya Mungu hayaelewekagi elewekagi, yanapoanza hayana future, yanakuwaga hayana protocol, yanaanza kama wingu vile, hayawi mawingi mengi, linaweza likawa wingu moja, halafu linaweza lisionekane ya kwamba mvua itanyesha.
Amina.
Mambo ya Mungu hayana kama vile ambavyo wanadamu wamekariri.
Ndio.
Usikariri mambo ya Mungu. Sikiliza pasta, kuna watu wako hapa wanatamani wangemuona pasta wao anaendesha V8, lakini baba, nipo kusema majira ya Mungu yakifika, V8 si kitu kwa Bwana. Majira ya Bwana yakifika, jengo si kitu kwa Bwana. Majira ya Mungu yakifika, haijalishi umepanga, haijalishi una hela, lakini majira ya Bwana yakifika anafanyaga pasipokuwa na njia. Na mimi nipo kusema Bwana akafanye jambo kwenye hili kanisa, hata kama mambo hayaeleweki eleweki hivi, lakini Jehova tunayemhubiri leo akafanye jambo jipya.
Amen.